Asante sana. Hayo ndo mambo fulani ambayo tumekuonyesha baadhi ya watu ambao wameoana katika taaluma zao wakipatana. Mojawapo ni ya Otile Brown na huyo binti ambaye sitamtaja, wamjua. Aggie. Ile nguo ambayo ilikuwa imeanikwa ikasemekana iko Roysambu pale, ilikuwa ya ukweli? Ilikuwa inatamba mitandaoni. Ni ilikuwa yako ile?
Sijui ni ya nani, lakini mi siishi Roysambu.
Ehe.
Mi naishi Ngara.
Wewe Shingara.
Yeah, siishi Roysambu.
Aha. Kwa hivyo ile nguo haikuwa yako na hujui ni ya nani?
Sijui ni ya nani, lakini nashukuru ilikuwa pale juu mwenyewe pia alipata kujulikana kuna mtu anapenda Short and Sweet.
Eh. Ehe.
Hivyo ni mapenzi, tunaendelea tu.
Aha. Naam, tuendelee na mapenzi. Kwa hivyo mashabiki wanaonekana wamekupenda sana, wamependa kila kitu chako. Ile nguo unaonaje uifanye kwa yako, iweke nembo na uwe unauza?
Hilo ni jambo tushafikiria.
Aha.
Iko jikoni.
Iko jikoni inapikwa.
Iko jikoni.
Inakuja.
Inapikwa.
Asante sana. Oscar, kuna ratiba pengine ambayo umemwekea na vigezo kwamba hungependa hii mipaka apite?
Yes.
Kwa mfano tumetoa mfano wako kufanya mambo zaidi ili uweze kupata wafuasi na hela. Kuna viwango hungetaka afanye, ama akijisikia kucheza na bikini anaweza cheza, bora pesa zitaingia kupitia ile video aliyocheza.
Hapana. Kitu muhimu ni ile alisema ya kwanza, heshima.
Naam. Mhm.
Unajua lazima ujiheshimu kwanza pia wewe na ujue namba ya pili wewe ni msanii.
Naam.
Unajua kwa sanaa huwa tunaambiwa any publicity is good publicity.
Mhm.
Unanielewa? Kama hiyo Akothee ni good publicity bado kwake.
Mhm.
Sababu saa zile uko kwa mdomo ya watu, kumbuka bado uko relevant.
Mm.
So hiyo ndio wasanii labda wanachanganyikiwa kujua nafaa kufanya nini ndio nijulikane, nikuwe kwa midomo za watu, ama nafaa kujibebaje kama msanii na bado watu watanikubali hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
So mimi kuna vitu anajua vizuri, hata kabla nimwambie anajua kuna vitu ambavyo hawezi zifanya.
Mhm.
Unanielewa?
Naam.
So ikifika kwa hizo vitu ye mwenyewe atajiamulia kabla mimi nije.
Ah.
Mimi mwenyewe pia ikinifikia ndaamua, sababu dunia pia siku hizi imechanganyikiwa.
Aha. Mm.
Unanielewa?
Naam.
Kama sasa hivi unaona watu sasa wanafuata Aggie, mara DM, mara nini, nataka kukuoa, sijui nikununulie nini.
Mm. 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 Zimeanza kuja hizo.
Unaona vitu kama hizo. Sasa unajua unashangaa huyu mtu anafikiriaje.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi pole.
Pole.
Kwa hivyo mimi unajua ni kama wanani delete.
Mm. Ehe.
Ni kama wanasema kwa picha so yeye anajiweka kwa picha sasa na Aggie.
Wanakutoa kwa picha. Eh, eh, eh,
Waelewa? Sasa mambo kama hayo mimi zinanishangaza.
eh.
Na pia
Zinakuchoma ama unazichukuliaje?
mimi ni professional.
Eh.
Mimi ni professional. Kuna vitu okay, ndaona ndasema sasa huyu.
Mm.
Unajua mimi kama mwalimu ndaanza kufikiria huyu mtu kabla afanye hivi, yeye mwenyewe akili yake anafikiriaje?
Mm-hmm. Na kwa nini mliamua baada ya video yake kutoka sasa kujitokeza na kuzungumza bila kuficha kwamba nyie ni wapenzi mmeoana?
Unaelewa?
Unaona ingesaidia hiyo ama ilikujaje?
No, hiyo kuna watu walikuwa, kuna watu ambao wanajua.
Mm.
Ni venye watu walianza kutafuta Aggie. So ukitafuta Aggie kuhusu hiyo, watu venye nimesema, watu wanaanza kutafuta Aggie anakuanga na nani, anajuana na nani, vitu kama hivyo, then inakuja inapata pia mimi niko hapa.
Naam. Aha.
Alafu hiyo wiki ambayo ilikuwa imepita kabla Short and Sweet itokee ilikuwa birthday yangu na alikuwa ameniwish happy birthday nini love you hizo.
Aha. My sweetheart. Aha.
Sasa I think ndio ikamulikwa akasema oh ndio huyu.
Kaingia kabisa pale. Aha. Aggie amesema amekupa uhuru, wewe ndio unajiamulia. Hii video imekuja lakini unatakikana uvae kijiguoguo tu pale ambacho kinaonyesha sehemu zako nyingi, kitovu kiko nje, mapaja pia labda ni pale. Unaweza kuvaa kwa sababu ile ni video ambayo inakuja, unalipwa milioni 5 kuweza kucheza pale kwenye ile video. Ashakupa uhuru, jiamulie wewe mwenyewe ujue jema na baya.
Kusema kweli siwezi fanya. Si ati nitakataa.
Utakataa milioni 5? Mm.
Sababu mi hucheza kitovu yangu, mi huonyesha kitovu, napenda tumbo yangu juu ni ndogo, napenda.
Naam. Mm.
Lakini ikizidi parts zingine nakataa.
Mhm.
Kuna mahali, kuna nguo naweza vaa na niseme iko sawa, lakini kuna mahali itapita niseme hapana.
Mhm.
Siwezi.
Mhm. Kwa hivyo wewe mwenyewe pia unapima.
Pia mimi mwenyewe napima. Juu pia mimi kuna vile sitaki watu wanibebe ujinga ama ufala kulingana na kitu nimevaa.
Mm. Mhm.
Sababu pia mimi pale nje kuna watu wengi wananiangalia. Ni kama mentor ama mentor kwa watu wengi.
Mhm.
Hivyo lazima tabia zangu, mavazi yangu yaendane na mwenendo wangu ama kitu naambia watu.
Mhm.
Juu kuna watoto wananiangalia hivyo, kuvaa vitu zingine ndogo ndogo Sidhani nawapatia future poa ama nawaambia wafanye as in dance nataka pia iheshimike. Kwa hivyo kuna vitu siwezi vaa ndo dance pia watu waheshimu dance.
Naam. Kadzo, huku kujitoa mhanga kama wanandoa, haswa watu ambao wamejulikana kama hawa, kuna shida yoyote ama haina wasiwasi kwa watu walio katika taaluma kama hii?
Naam. Kwa macho yao wenyewe kama wako sawa ni sawa. Lakini nikikumbuka babu yangu vile alivyoongea huyu, ninamkumbuka babu yangu akituhadithia. Asema alikuwa nyanyangu akija yuampakata. Babu yuaumia lakini hasemi kwa kuwa yuampenda nyanyangu.
Amembeba kwenye mapaja.
Yuaumia babu lakini hasemi. Yuatuhadithia. Asema alikuwa naumia lakini kwa kuwa nampenda sitaki
Navumilia.
Kwa hivyo yule nyanyako alikuwa bonge la mtu.
aondoke. Alafu nyanya naye yuwafanya hivi. Waumia? Hapana. Sasa amempakata akituhadithia, isije ikafika mahali mfano ya kwamba waumia lakini huwezi mwambia huyu. Afadhali umwambie aelewe ya kuwa mme wangu hapa hapataki. Vizazi hivi ni vizuri, lakini nikichukulia mfano wa pwani, hizi kazi hizi zimeharibika. Wengi sana wameimba kule kwetu, tumewaheshimu. Lakini sasa ukifika ni kuzika, watu waliathirika. Kwa sababu hawakwenda katika talanta zao, walienda katika talanta na mili yao. Chunga sana unachokifanya, baadaye kikuletee heshima, kisije kikakuletea aibu. Na tunapenda sana mwisho wa hadithi kuliko mwanzo wa hadithi. Mukae mukipendana, muendelee hivyo hivyo. Kama wewe mkeo hutaki afanye kile kitu, umempata katika kile kitu ama mmeo umempata katika kile kitu, kuna kukaa na kusikizana. Hapa tulipofikia mme wangu, hatuwezi kuyaogelea tena. Mara mia ni kufungulie biashara ufanye haya, uyaweke pembeni, tungoje watoto wetu na wajukuu waje wayafanye haya. Hapo hajafanya makosa, lakini wewe ukiambiwa haya narudi kwetu, mimi haya paka niyafanye haya paka sasa ya kubongoa uyafanye, manake wewe hutaki kusikia. Hapo utakuwa fanya makosa. Sikizana kwanza na mmeo ama na mkeo, mkielewana nyinyi wawili, basi hata waje lori nzima hawatawavunja, maanake nyinyi wawili tayari mshaelewana. Kama hivi hawa walivyoelewana.
Naam.
Huwezi sahihi kumwambia wewe twende kule Nigeria kuna milioni 10, twende ukaonyeshe speaker. Huyu hatakubali, manake ashamheshimu mumewe.
Naam, naam.
Na ni lazima tuheshimiane. Lakini kule pwani tungekuwa tuendelea hivi katika heshima hii, tungekuwa tuko mbele sana. Ndio maana tukaitwa wavivu. Si wavivu sisi, si wavivu wa pwani, lakini ni ile ya kuwa tuwapendana kiasi chisicho.
Upendo umezidi.
Mkeo amekupa ruhusa wewe ya kwenda kuimba, wewe umechukua ile ruhusa ya kuimba, yule sasa soloist, wewe sasa ndo jimwagiriro. Umesahau ule mkeo alikupa ruhusa ya kwenda kuimba.
Asante sana. Nafikiri Kadzo umeleta swala zuri, haswa kule pwani pia kuna mabichi boy na kuna wake zao wanawaruhusu endo kawe beach boy utafute mzungu tupate pesa, bora mapenzi nyumbani yapo. Ni baadhi ya zile taaluma ambazo tuwajadili. Kwa hivyo nitachukua watu wawili watatu wa mwisho kabla ya kuchukua maoni ya mwisho tumalizie. Nyuma kabisa we bwana ule na shati nyekundu. Na twende kazi.
Ningependa kusema kuwa socialite sio shida. Shida ni kuwa na heshima. So like respect comes first. So hata ukienda kuimba, umeenda kudance pale nje, usifikirie ati saa umeenda ati saa hata kuona, anajua ati umeenda kudance. So it's upon you to respect yourself. You have self respect.
Heshima.
Yeah.
Asante sana. Dada. Alafu nyuma, naam.
My name is Farida Siengo. What I can say is this is .com generation na kila mtu akona nafasi ya kufanya kitu chenye anataka. Hakuna kazi mingi huku nje, ukitafuta kazi hakuna, but if you have something to do like hiyo kuwa socialite and kuacting, things like that, uta make money, uta make money. So chenye naweza ambia youths ni kwamba usianze kusema ati mi siwezi oa socialite, cause huwezi jua Mungu alimpangia nini. Maybe huyo mtu ndio atakutoa mahali huko. Yeah.
Wewe unaweza kuifanya hiyo kazi ya uhalaki ama socialite kwa mfano, na usiwe na wasiwasi,
Yes, I can do.
bora inaleta. Na je, ukiwa hivyo huo unaweza kuogopa kwamba utakosa mchumba ama mpenzi?
Mi siwezi ogopa kwa sababu siko hapa ni entertain mtu mwenye anaweza nipenda hivyo, it's okay. Kama huwezi nipenda hivyo, it's okay too.
Ushaijaribu hiyo kazi wewe
Gani?
ya socialite?
Okay, yeah.
Ushaijaribu? Inaleta mihela, labda pengine tufahamishe, wengine wanatamani labda kuifanya hawajui inaanzwaje. Unaanza vipi? Kimasomaso
Okay, sasa hapo siwezi ongea sana kwa sababu kila mtu ako na nini yake.
njia yake ya kwanza.
Yeah.
Wewe ulianzaje? Sawa, utatujibu pembeni, nitakutafuta baadaye, tumalize pale nyuma. Aha. Asante kwa kushiriki kwa uwazi dada. Shukran sana. Aha.
Okay, naitwa Murina Mwai, Kariobangi, natoka Kariobangi. Mi ningesema hivi, kwa uhusiano ama kwa ndoa, ile kitu ya muhimu, trust comes first. Kama mnaaminiana, that means that hata kama mnaaminiana kuna heshima definitely. So if I trust him ama kama una trust mke wako, definitely kile kenye anaenda kufanya na yeye pia anakutrust, everything starts from the mind. So kama everything starts from the mind, kwa akili yako kuna kweli nimeolewa ama niko kwa uhusiano ambao unaenda mbali, so you won't do anything ambayo itavunja uhusiano yako.
Aha.
So kama tunaheshimiana, yes, and then tunaaminiana, hakuna mipaka.
Heshima na imani.
Yeah.
Asante sana. Nafikiri tumalizie. Huu binti ananyosha mkono, acha tumsikize kabla kumalizia.
Na mi naitwa Eva Njoroge na nataka kuunga Aggie mkono ya kwamba it's not all about the money. Kwa hivyo kama ni kazi ambayo ina ruin my reputation, hiyo kazi achana nayo. Mimi hapo hivyo hatuwezi elewana.
Wache ikae.
Yeah, kama ni ukahaba nini, wachana hapo, hatuwezi elewana kabisa.
Kuna makahaba ambao ni wake wa watu, unajua hivyo?
Yeah, lakini kama tuna cross paths, as in kama kazi zetu hatutaelewana ama uhusiano wetu kama itaathirika, hapo hatutaelewana kabisa.
Aha. Asante. Muda umetupa kisogo, sekunde 30 tukimalizia Kadzo.
Siku zote nguvu za meno ziko katika ofisi. Babu, shikilia hapo hapo.
Ufizi ni huu jameni.
Asante.
Joza,
Na nendeni hivyo hivyo, msibadilishe mitindo yenu. Mwenyezi Mungu awajalie, na ninasema na ngoja wajukuu.
Hatutabadilisha.
Mwisho kabisa, kitunze kidumu.
Au sio? Aha.
Maisha yetu si perfect. Pia sisi ni binadamu. Kuna zile siku tunagombana, lakini watu wakipendana lazima kuna ile njia ya kusuluhisha. Hivyo kwa young people, tafuta mapenzi. Usikimbize vitu zingine. Mapenzi ndio mwanzo ya kila kitu. Ukipata mtu anakusupport, mtu anakupenda, shikilia hapo. Usitake kukua zaidi ulose kitu uko nayo. Hivyo watu wakuwe tu honest, wakuwe wa kweli na wapendane.
Shikilia hapo hapo.
Washikilie hapo hapo.
Kitunze kidumu.
Kidumu.
Oscar.
Naam. So mimi ndaongezea kwa hiyo yenye amesema. Kweli kabisa, sana sana tunasemanga kwa dunia kuna mtu wa mtu kwa kila mtu. Hata mwenda wazimu ana mtu wake, si ndio?
Au sio?
So kila mtu penda mwenye utapenda na make sure kabla upende mtu umjue. Hiyo ni ya kwanza. Ukishamjua ndio uamue kama unataka kuwa naye. Siku hizi unajua tunakutana huko nje, labda ulienda burudani, umekutana na mtu, tunapendana, mshafanya mambo yenu, mshakunywa nini. So hauko stable kwa mind kujua kwamba hii ni kitu ya ukweli ama si ya ukweli. So tukue tu na sober mind.
Yaweza kuwa feki.
Inaweza kuwa fake na wewe kwa akili yako, sababu umepiga vitu zako, unaona ndio hii sasa.
Umechapa makuri zako na kopa uko juu pale unafanya mambo yako, au sio? Na mtazamaji, matamshi mazuri sana na kauli nzuri kutoka kwa Oscar Mwalo pamoja na mpenzi wake Aggie the Dancer. Nataka nitumie Bluetooth yangu kabla ya kuletea Kimbwanga niweze kucheza huu wimbo. Huyu Oscar anajisifia kwamba yeye ndo mwalimu. Nataka tuone Oscar na Aggie watupatie moja pale tu, hii ngoma tu, tuone kama kweli yeye ndo alimfunza Aggie ama anatuhadaa. Hebu tusikie Bluetooth yangu kama itatoa kidogo ka sauti kale.
Hebu tuonyesheni kidogo Oscar pale.
Hai, peleke, peleka. Alafu ongeza volume.
And I remember you refused to
Umeanza mtaanza.
Anza.
kiss me, and now you're using my toothbrush.
Atakujoin eh?
Ah, iko sawa eh.
Iko sawa hapo.
You say you think I talk too much, that I'm not your type and you don't like the hype, 'cause your daddy is a preacher.
Eh.
Now you're wearing my t-shirt, and I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Na muda usiniishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you.
Pale kwa kunong'onezana ndo hapo sasa.
So I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat.
Wala kapo.
Hapo lipo kamata na feel so sweet.
Jameni. Tafuteni madansa jameni.
Hapo lipo kamata na feel so sweet. Short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamata na feel so sweet. Hapo lipo kamata na feel so sweet.
Yeah. You wanna do the right thing, you find this too exciting. Your friends tell you kuja mimi ni high
Ah, nimekubali.
Sasa
risk production
Nimekubali wewe.
umeona?
Wewe ndo baba yao.
Sit beside me. If you got too much class, then like assignments.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza wapi makofi ya Aggie na bwanake jameni?
Please don't remind me.
Wapi makofi ya Aggie na bwanake? Wapi makofi ya Aggie na bwanake tukimalizia? Naam, shukran sana, asanteni sana kwa kuweza kufika studioni
Asante.
Nashukuru, nashukuru.
kwenye Kimasomaso. Kazo, asante sana.
Naam, shukran.
Naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News manake taarifa zinakujia muda si mrefu. Taarifa za KTN leo weekend. Kwa wote walioshiriki katika kufanikisha mpango mzima, wapige picha, wanasa sauti, mtayarishi wangu pamoja na mwelekezi, Mungu awabariki. Asanteni sana.
DJ play the song on repeat. Odi odi.